Nchini akitokea nchini Uingereza hivi karibuni. Kwa sasa naungana na Faruk Karim kutoka Zanzibar akitueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ndipo hapa nje ya jengo la Wizara ya Afya ya Zanzibar ambapo waziri mwenye dhamana ya afya hapa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ametoa kauli rasmi ya kupatikana kwa mgonjwa mwingine ambaye ni mwanamke mwenye umri wa miaka 57 ambaye amepatikana na virusi vya corona mara baada ya kuwasili hapa Zanzibar. Farhia.
Na waziri ameeleza pengine mtu huyo ni raia wa nchi gani?
Mheshimiwa waziri amethibitisha kwamba ni raia wa Tanzania. Kama nilivyokuambia na umri wa miaka 57, ni raia wa Tanzania. Alisafiri kutoka Uingereza na kuingia nchini wiki iliyopita wakati wa saa 2:30 asubuhi kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Qatar Airways, na nafikiri taratibu zilivyofuatwa na ndivyo amegundulikana kuwa na virusi hivyo vya corona. Na kwa mujibu wa waziri, hivi sasa yuko katika ile kempu maalumu ya iliyowekwa na serikali ya Kidimni, ambapo taratibu zinaendelea kama kawaida za kumtibu na kuona kwamba hali yake inarejea kama kawaida, lakini amesema tu hali iko kama kawaida na anaungana kuwa ni watatu ambao Watanzania zamani ni watu watatu kutoka Zanzibar ambao wamekutwa na virusi hivyo vya corona.
Faruk, umetuambia siku chache zilizopita ndo waziri amesema mtu huyo aliingia hapa nchini, pengine alifungamana na ndugu zake. Ametoa taarifa inakuwaje kwa hao ambao walikuwa wakiishi na mtu huyo?
Ni swali ambalo ni gumu kulijibu kwa sababu moja ya kikwazo kikubwa tunachopata hivi sasa hapa Zanzibar kwa viongozi hawa serikali kusoma hii taarifa alafu kuondoka hapo bila kusubiri swali. Wanasoma taarifa yao alafu wanaondoka hapo hapo. Kuna maswali mengi ambayo yanahitaji clarification kutaka kujua huyu Mtanzania ni kutoka wapi, manake kama unavyojua Tanzania ni kubwa. Aidha anatokea hapa Zanzibar au anatokea sehemu mkoa mwingine wowote. Kubwa ambayo tumeambiwa ni Mtanzania, na ye mwenyewe waziri amekiri kwamba ametoa tahadhari hiyo kwamba yoyote anaokuja akisha anawekewa karantini, kwa sababu yeye mwenye virusi akimgusa mtu mmoja huenda kusababisha watu 10 wengine kupata virusi hivyo. Kuna mwingine akigusa watu kama 40 wanaweza kupata. Ametoa tahadhari. Sasa hatuwezi kujua kwamba huyu alipofika kwamba alifika nyumbani. Kuna taarifa hapa na za pale kwamba kuna kitu kama hicho, lakini tatizo tunakumbana nalo sisi hapa Zanzibar, viongozi wa serikali wanakuwa hawataki kuulizwa maswali na wanasoma taarifa kama hiyo nilokuambia ambayo ninayo mkononi hapa, na wanaondoka, wanasema maswali yatafuata baadaye, nyinyi ripotini kile ambacho tumekisema. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi kwamba hali kama hiyo, na kwa hivyo nashindwa kujibu swali hilo kwamba je, huko nyumbani alipokaa yeye kwamba amewekwa karantini au kwa sababu hatumjui ni nani. Amesema tu ni mwanamke ambaye ni Mtanzania aliwasili kutoka Uingereza wiki iliyopita. Farhia.
Na kingine ni kipi hasa ambacho waziri amekizungumza kuhusiana na virusi hivi vya korona hapo visiwani Zanzibar?
Sadakta kabisa. Kubwa lingine ambalo walisisitiza kwamba kesho ndio mwisho kwa watu au kuingia hapa Zanzibar na kuondoka. Inaweza kuwa ndio hivyo, kwa sababu inaonekana ndo wenyewe hata kusema kama mipaka imefungwa, lakini milango ya mtu yote kuingia Zanzibar na kutoka kesho Jumapili itakuwa mwisho. Kwa hivyo amesisitiza kwamba yule ambaye anataka kurudi ana leo na ana kesho, lakini akija atakumbana na karantini. Kwa hivyo kuanzia hapo shirika lote la ndege litakayoleta mgeni itakuwa ni juu yake mwenyewe kujua wapi pa kumpeleka. Lakini taarifa zaidi iliyopatikana hapa Zanzibar, Farhia, ni kwamba tarehe mosi mwezi wa April shirika la ndege la Qatar litakusanya abiria wake wote waliokuwa wamekwama ambao wanatakiwa kwenda nje, waliopo Kilimanjaro, waliopo Dar es Salaam na waliopo hapa Zanzibar, wataondoshwa tarehe mosi na kurejeshwa makwao kwa kupelekwa labda kuunganisha ndege za kuelekea sehemu zao, kwa vile kuna abiria wengi wamekwama hapa kuondoka kutokana na ugonjwa huu wa virusi vya corona. Kwa hivyo hiyo moja taarifa ambayo iliyopatikana kwamba patafanyika zoezi hilo kwa hapa Zanzibar siku ya tarehe mosi Aprili.
Faruk, asante sana kwa taarifa hiyo. Basi utatuandalia taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu mbalimbali za habari.
Sadaka, kwa habari zaidi kwa wale watazamaji wetu watapata kwenye ITV saa 2 na kwenye kipindi cha Nipashe wakati wa asubuhi. Nakutakia kila la heri.
Ni sauti ya mwandishi wetu Faruk kutoka Zanzibar akitueleza kuhusiana na taarifa iliyotolewa na waziri wa afya huko visiwani Zanzibar Hamadi Rashid kwamba amethibitisha kuwepo kwa kisa kingine kimoja cha mtu mwenye virusi vya korona ambaye ni raia wa Tanzania aliyeingia nchini akitokea nchini Uingereza hivi karibuni. Huko nchini Kenya, hadi kufikia sasa wizara ya afya nchi hiyo imethibitisha visa vingine 7 zaidi vya maambukizi ya virusi vya korona na kufikisha idadi ya watu 38 wenye maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona. Duncan Maiche kutoka Nairobi nchini Kenya naye anatuhabarisha kuhusiana na taarifa hiyo.
Waziri wa afya humu nchini Mutahi Kagwe amethibitisha visa 7 zaidi vya maambukizi ya virusi vya korona na kufikisha maambukizi hayo yaliyoripotiwa nchini Kenya kufikia 38. Na watu 7 hao ambao wamepatikana virusi hivi ni raia 4 wa Kenya, raia 2 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na raia mmoja kutoka Uchina.
Kwa hivyo watu hao wametoka safari ama walikuwa wanaishi tu hapo nchini Kenya, kwa taarifa ambazo mmepata kutoka Wizara ya Afya?
Visa hivi vyote vimeripotiwa hapa jijini Nairobi na ni visa ambavyo waziri anasema kwamba ni vya wasafiri ambao waliwasili nchini Kenya katika siku tofauti, na Wakenya wengine ambao wameripotiwa kupatikana na virusi hivi ni Wakenya ambao walitangamana na wagonjwa hapo awali wa virusi hivi. Na suala lingine ambalo waziri anasisitiza ni kwamba hapo jana Kenya ilianza kutekeleza marufuku ya kutoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri, na anasisitiza kwamba marufuku hiyo itaendelea, japo katika siku ya kwanza hapo jana kulishuhudiwa na visa vingi, maafisa wa polisi wakiwapiga wananchi ambao walipatikana nje nyakati baada ya saa 1, na serikali inashikilia kwamba marufuku hiyo itaendelea na Wakenya wanaonywa kutokuwa nje ifikapo saa 12 na dakika 59 ili kuepuka labda kupigwa na maafisa wa usalama iliyoelekea manyumbani.
Na ni utaratibu gani ambao umetumika kufahamu watu hao kwamba wameambukizwa virusi vya korona, kwa sababu tayari walishafika hapo siku chache zilizopita nchini Kenya na wakachanganyikana pia na raia ama na watu wengine?
Serikali imekuwa ikichukua sampuli kutoka kwa Wakenya mbalimbali pamoja na wale watu kutoka wagonjwa ambao wametambulika hapo awali kwamba walikuwa na virusi hivi. Serikali ilikuwa inafuatilia watu waliotangamana na wagonjwa hao kwa ukaribu. Pindi tu pia unapowasili nchini Kenya, kwa kawaida unafanyiwa vipimo, na serikali inasema kwamba 7 hawa wamepatikana ni miongoni mwa wale watu ambao wamefanyiwa vipimo katika muda wa saa 24 zilizopita katika maabara ya serikali hapa jijini Nairobi.
Duncan, asante sana kwa taarifa hiyo. Tutatuandalia taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu mbalimbali za habari.
Shukran sana.
Ni sauti ya mwandishi wetu wa Nairobi nchini Kenya, Duncan Maiche, naye akitueleza kwamba mpaka sasa visa ambavyo vimeongezeka vya watu ambao wameambukizwa virusi vya korona imefikia 38. Mchana wa leo, muda mfupi uliopita, waziri wa afya ametangaza watu wengine 7 ambao nao wameambukizwa virusi vya korona na hivyo kufikia idadi ya watu 38. Endelea kusikiliza Radio 1 Capital Radio pamoja na kutazama ITV. Msikilizaji pamoja na mtazamaji, taarifa hii tutakuletea katika taarifa zetu mbalimbali za habari.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Endelea kuisikiliza
ITV Breaking News.